52.
Inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu."
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema walipoanza kwenda wapi? Mji wa Yeriko. Naye maandiko inasema pale njiani kulikuwa kumeketi na mtu mmoja ambaye katika muda wake na siku zake nyingi amekuwa ni kipofu, haoni. Akaketi katika njia, akaketi katika barabara, naye alikuwa anafanya kazi gani? Halo, nilisema tunafunzana na kanisa. Alikuwa anafanya kazi gani akiketi kwa barabara? Alikuwa anaomba maombi. Ehe, misaada. Naye maandiko inasema alipopita Yesu mwana wa Daudi alimsikia kwa masikio yake, lakini hakumuona. Nauliza wewe, alimuona? Alifanya nini? Wacha wewe uko na macho mpaka unamuona na vile anatenda, lakini huyu mtu alikuwa amefungiwa kifungo ya kwamba hata kama Yesu alikuwa anapita hangeweza kumwona, lakini alichukua hatua ambayo ni ya imani, akatumia masikio yake kusikia kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita. Hata kama alikuwa na udhaifu ya kutoona, yeye alitumia masikio yake. Wewe uko na macho, unaona kile Bwana ametenda. Uko na masikio, umesikia kile Bwana amefanya, lakini the power ya kuamini imekupea shida katika maisha yako. Kama leo hii unaweza ona kile Mungu amefanya na ametenda na bado haumuamini. Na je, ungekuwa kipofu? Uliza mwenzako, ungekuwa kipofu? Maandiko inasema pale alianza kumuita. Endelea kuona kusoma.
48. Na wengi wakamkemea ili
Naye wengi wakamkemea, wakajaribu kumwambia, hapa hautaweza kuongea, hapa hautaendelea kutusumbua, hapa hautaendelea kuita mwana wa Mungu.
Lakini
Ndiyo. Maandiko inasema hata kama alikatazwa, akaambiwa wacha kumuita huyu Yesu, alinyamaza. Kwa nini wewe unajifanya hujawahi kuambiwa hata usiwache kukuja kanisani? Uliza mwenzako, mara ngapi umepigwa vita ya kukuja kanisani? Mara ngapi umepigwa vita ya kuombewa? Sikia vile sauti ya watu inaisha. Mimi I don't want the dead church. Hiyo ndio kitu ya ukweli nakwambia. Kama kuna kitu sipendi ni mtu kubeba shida kutoka kwake ailete kanisani. Maana ukifika kanisani kama uko na imani, kama nyumbani hapo unaweza kuongea, hapa ukiwa na imani utaongea.
Amen.
Hapa sio mahali ya kuonea watu huruma. Ni mahali ya kuonea mapepo huruma, maana inaumia. I'm telling the truth. Pia mwenzako, tabia yako lazima ibadilike ukiwa kanisani. Hapa sio dini. Ambia mtu tuko kanisa, hatuko dini. Unajua watu wanakaanga tu wapole sana kanisani. Yaani kwa dini. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawezi chezea Mungu. Maandiko inasema yeye walijaribu kumkanya, wajaribu kumkataza, wakajaribu.
Kumfungia nguvu na njia na kumwambia nyamaza na usiweze kuongea. Gusa mwenzako mwambie usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila pingamizi, kila vizuizi vinayoninyamazisha nisiweze kukuona, vinayoninyamazisha nisiweze kukuabudu, sema leo hii, come out of my way. Sema toka kwa njia yangu, sema wachawi, sema waganga wanaonivunja mioyo, mnaoninyamazisha nisione Yesu katika maisha yangu, sema watu wa dini mnaonikanya nisiweze kuona Mungu, sema leo hii nahitaji nimuone katika maisha yangu. Nimechoka kufungiwa, nimechoka kunyamazishwa, nimechoka kuambiwa uongo, nimechoka kunyamaza. Lazima nimwite Yesu. Sema Yesu, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema ni rehemu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, in Jesus name. Ni sauti yake ilibadilisha maisha yake. We can't be silenced. Hatuwezi kunyamazishwa. Hakuna pepo, hakuna mamlaka, hakuna anga inayotakikana wewe kukunyamazisha. Bwana Yesu apewe sifa. Shida yako ikukamata na unyamaze? No, haujachoka with your problem. Haujachoka na kifungo ambacho umefungiwa katika maisha yako. Every demonic attack, Bwana Yesu asifiwe, ambayo inasumbua maisha yako, every satanic embargo ambayo imekufungia mahali na imekuzingira, must get broken in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's by the Holy Ghost fire that it must be broken.
Amen.
Maana maandiko inasema ya kwamba the yoke at the shoulder must be broken in the mighty name of Jesus.
Amen.
Yaani huyu Yesu unajua hatujui hili jina la Yesu linamaanisha nini. Unajua Yesu wa dini yako. Haujui Yesu mwana wa Mungu. Haujui Yesu mwana wa Daudi. Wewe ni Yesu wa kanisa yako unajua. Ah, ninaelewa vile unamjua Yesu. Mimi najua vile unamjua Yesu wewe. Kwa nini? Maana hakuna mtu ambaye anasema hana Yesu. Wewe huyu Yesu ni wa wapi? Ni wa dini ndugu yangu. Yesu wa wapi? Tunapigana vita tukisema tuko na Yesu. Wapi? Ni Yesu gani huyo? Huyo ni Yesu wa dunia. Kuna Yesu wa aina nyingi. But hili jina Yesu inasemekana is the name above all names. Magonjwa is just a name. Pombe is just a name. Ulevi is just a name. But we have the name above all of the names.
Amen.
Ya kwamba utakaloliita hili jina Yesu, Yesu, nakwambia ukweli, every chain must be broken by calling the name of the Lord.
Amen.
Hello?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo mivuto wanayokutumia ya kuzuia uwepo wa Bwana usikuje kwako. Unajua mvuto wa dini ni kama magnet, unavuta mambo ya dini zaidi na Yesu anaenda mbali zaidi. Unajua hii dini, wacha niwaambie siri wapendwa, hii dini ilishinda Yesu, ilimsukuma Yesu out of their synagogue, na ndio Yesu akakuja kusema I am the head of the synagogue. No, I am the head of the church.
Nataka unielewe vizuri. Tuko na dini na tuko na kanisa. Uliza mwenzako, wewe uko na dini ama uko na kanisa? Dini walioanzisha ni wanaume na wako na sheria yao. Yesu aliyeanzisha yeye na mitume yake. Inamaanisha dini, kanisa ni mahali ambapo Yesu anahubiriwa na uwezo wake na roho wake na mapenzi yake.
Amen.
That's the difference between a church and a religion. Tuko na viongozi wa dini, spiritual leaders and religious leaders. Are you hearing what I'm saying? Religious leaders walishinda Yesu. Hii nchi itakapokuwa na spiritual leaders itaenda mbali.
Amen.
Lakini as provided tuko na religious leaders wakiongoza the country, wataiongoza kulingana na dini. Uelewe vile anasema. There is one time you will come to understand. We need Roho Mtakatifu wa Mungu ashuke, anaenda kwa wafalme anawaambia we are heading to the wrong direction. Tunahitaji kanisa mahali tunaambiwa tunaenda kwa njia mbaya, sio mahali ya kusema toa ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana maandiko inasema vizuri in the Proverbs 16 verse 7 ya kwamba njia ya mtu ikimpendeza Mungu anageuza hata maadui yake wanakuwa marafiki. Wakati ambapo unampendeza Bwana, hata wachawi wataanza kukupenda. Wakati utampendeza Bwana, wenye fitina they will surrender. Wakati utampendeza Bwana, Bwana wako hata kupiga vita ataanza kukupenda. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vita kwa ndoa itaisha kama utakuwa na Yesu. Lakini sio kwa sababu umeombewa. No. Bwana Yesu asifiwe. When we have the wisdom and knowledge of God, kila mambo yanakuwa vizuri. Maana nyumba inajengwa na hekima with the foundation and the knowledge of God. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maandiko inasema ya kwamba hii ugonjwa ilikuwa upofu ulikuwa umepandwa ndani ya maisha yake permanently. Kama ni uongo? Angalia vile maandiko inasema. Wakamwambia wewe nyamaza. Wewe kipofu mnatusumbua. Hamuoni wakubwa wanapita, mnyamaze, mpeane heshima. Usipeane heshima sababu ya ugonjwa wako. Piga nduru, sema nimechoka.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Listen to me.
lakini akaendelea kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Listen to me. Aha. Nisikize vizuri.
Yesu akasimama akasema, muiteni.
Ehe. Na akuje.
Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka ukapite.
Urapakashanta. Listen to me.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Nataka kuona. Yes.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Na tumpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Hatuendi hivyo, tunasoma Biblia. Hatuendi tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wakati alipaza sauti wakajaribu kumnyamazisha. When you will start calling on Jesus, lazima pingamizi yake. Hujasikia vile anasema? Wakati umeanza the first day, mambo yanakuwa moto. Sasa ni hali yako ujue kama you can surrender ama utaendelea. When you surrender, inamaanisha ya kwamba wewe na familia yako na mashida yako mtaendelea kukaa nayo. Lakini wakati umechoka, you will not stop. You will continue calling upon the name of the Lord. Utaendelea kuliita jina lake Bwana.
Naye Bwana, wakati unapata sauti leo, upaze sauti kesho, upaze sauti kesho kutwa. The more you call upon the name of the Lord, the more Jesus anaendelea kujua you are serious. Hii wokovu haupiti tu upate uende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema walijaribu kumnyamazisha, akasema will not keep quiet. Maandiko inasemaje katika kitabu cha Isaya? Sitanyamaza. Hata Mungu mwenyewe anasema sitanyamaza. Sijui kama ushawahi soma hapo. Sitanyamaza mpaka haki ya wana wa Yerusalemu wakaweze kupewa haki yao. Hujasema amen, ama unataka kunyamaza? Nasema Mungu mwenyewe anasema mimi sitanyamaza mpaka Yerusalemu ikapate haki yake. Mpendwa, inua mkono, sema sitanyamaza. Sema Bwana Yesu, nipe uwezo, nipe nguvu, nipe mamlaka ya kuweza kuongea, ya kuweza kukuita katika maisha yangu. Sema kila uchawi, sema kila uganga ambayo ilikuwa imepandwa ndani ya maisha yangu. Nataka leo ukisema, nasema kila uganga, nasema kila ugonjwa, nataka ukataje ugonjwa yako. Sema kila ugonjwa, ugonjwa wa gusa mahali unasikia vibaya, sema kila ugonjwa uliopandwa ndani ya maisha yangu, kila upofu uliopandwa ndani ya maisha yangu, kila utasa uliopandwa ndani ya maisha yangu, kila kansa iliyopandwa ndani ya maisha yangu, kila sukari, inua sauti, sema itawezekana. Inua hiyo magonjwa, anza kuyataja, taja, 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 taja hiyo magonjwa yasikie, yataje hiyo utasa, taja hiyo kuavya mimba, taja hiyo kutofanikiwa, taja hiyo sukari, taja hiyo ukimwi, taja hiyo magonjwa yote, taja hiyo ndoa yako imekusumbua. Sema wewe shida hautakaa katika maisha yangu. Itaje leo, sema nimechoka, sema iambie hiyo shida yako. Rabakaya kata ribakaya santa. Ningekuwa wewe singeketi, ningesimama katika nyumba ya Bwana nianze kutangaza ya kwamba nimechoka, nianze kutangaza ya kwamba sitaendelea kukaa, maana maandiko inasema alipomuita Yesu, Yesu naye akamuita akamwambia simama, nami nimekuambia simama. Akamwambia simama, akamwambia njoo hapa leo, simama leo, njoo kwake Yesu, anza kumwambia shida yako. Usikae mama, usikae mzee, usikae kijana, usikae mwanarika, usikae mwanafunzi. Anza kutaja, sema nimechoka. Wanaopinga ndoa yangu, wanaopinga biashara, wanaokamata tumbo yangu, wanaokamata uzao yangu, wanaokamata hali yangu, sema it is enough. Sema biashara yangu hamutaendelea kukamata in the mighty name of Jesus. Sema miguu yangu haitaweza kukamatwa. Bwana Yesu alimuita naye akasimama akakuja mbele yake Bwana, naye Yesu akamuuliza unataka nini? Akamwambia nataka kuona. Leo nakuuliza unataka nini? Leo nakuuliza unataka nini? Usiniambie, mwambie Yesu, mwambie nataka kuzaa, mwambie nataka kupona, mwambie nataka kwenda mbali, mwambie nataka kuinuliwa, nataka kwenda ng'ambo. Rabaka ya shata, mwambie Yesu, mwambie Yesu leo, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Akamuuliza unataka nini Bartolomeo? Na kuuliza leo, Gladys unataka nini? Karo unataka nini? Yanjelo unataka nini? Melanie unataka nini? Magi unataka nini? Ninakuuliza, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninahitaji hiki, ninahitaji watoto, nahitaji ndoa, ninaachilia moto, moto katika hiyo anga. Every witchcraft embargo nimeanza kuvunja kila madhabahu ya kiuchawi, kila madhabahu ya kiuganga inayokukamata. Rapakaya shata, nimekataa, nimekataa kuwa chini. Sema nimekataa, nimekataa kukaa chini, nimekataa, nimekataa kufinywa. Sema nimekataa, Nimekataa kushindwa, sema nimekataa. Ninaachilia moto, hiyo uchawi na mbinu zote lazima zikuachilie. Naachilia fire, ninaachilia moto. Rabaka ya Santa. I can hear the fire. I can hear the fire of the healing. I can hear the fire of the breakthrough. Ninaachilia leo, ninaachilia leo, ninaachilia leo, ninaachilia leo. Jifungua maumivu, ambia sukari iondoke, ambia ukimwi iondoke, ambia magonjwa yaondoke. Rabaka ya Santa, Rabaka ya Santa, Rabaka ya Santa. Hiyo uongo wa kishetani ambayo inakufumba macho na unafikiria utapona, leo ninaiondoa. Iliyomfunga Bartolomeo, leo ninaiondoa. Bartolomeo alifungwa na uongo, uongo wa upofu katika maisha yake, na akafikiria hataona. Alipokutana na Yesu, hiyo upofu uliondoka. Naondoa kila upofu, naondoa kila kutoamini, naondoa kila mapigo, ninapinga kila nguvu. Rabaka ya Santa, Ribaka ya Santa, Rabaka ya Santa, Rabaka ya Santa. Kataa, kataa kusema ya kwamba mafanikio yako hautayaona. Sema leo hii nitapokea muujiza wangu. Ita yeye Bwana, pokea muujiza wako, pokea njia zako, pokea mamlaka yako, pokea uzao wako, pokea watoto wako. Rabaka ya Santa, Rabaka ya Santa, kila baraka ambazo zimeenda mikono mbaya unasiitisha sasa. Rabaka ya Santa, kila baraka uliyonyang'anywa, kila njia uliyonyang'anywa, leo nakuitirishia katika jina la Yesu Kristo, ianze kukutafuta. Ndoa yako ikutafute, watoto wako wakutafute, pesa zako ikutafute, baraka yako ikutafute, watoto wako wakurudie waliokuacha. Rabaka Santa, Ribaka ya Santa Rabobosaka. I release that power, I release that anointing. Wacha Yesu atembee leo. Tembea, tembea, tembea Yesu. Tembea, gusa watu wako. Tembea leo, gusa watu wako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia upako, ninaachilia moto, ninaachilia uponyaji, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka. Rabakaya, hayo magonjwa yanayowasumbua lazima yaondoke. Hiyo anga leo lazima iondoke. Hiyo hali leo lazima iondoke. Hayo mapigo leo lazima yakaondoke. Hiyo shida yako leo lazima ikaondoke. In the mighty name of Jesus, I declare war. Ninatangaza ushindi, ninatangaza nguvu, ninatangaza ushindi, ninatangaza nguvu. Hiyo vita inayowapiga haitaendelea leo, ninaivunja, ninaiharibu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hao watoto wanaokusumbua, ninaachilia kila pingamizi zote zikaweze kuondoka. Hiyo vita katika maisha ikaweze kuondoka. Rabakaya Santa, Ribakaya Santa, Rabakaya Santa, Rabakaya Santa, Rikaya Santa Rabobosaka, Rabakaya Santa, Ribakaya Santa, Rabakaya Santa. Mwenye alikuwekea mizigo, mizigo ya magonjwa akaichukue sasa. Hiyo mizigo ya magonjwa, mwenye alikuwekea mizigo, mizigo ya majini, mizigo ya magonjwa. Raka, mnafanya nini hapo ndani? Rabakashanta, in the mighty name of Jesus. Hiyo mizigo, mizigo ya magonjwa, hiyo vita ikaondoke leo. Yeyote aliyekuwekea mizigo ya maumivu, mizigo ya magonjwa inayokuumiza, nasema leo iondoke, nasema leo iondoke. In the mighty name of Jesus, inaachilia upako. Rabaka ya Santa. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, inuka ukasambaratishe kila mipango ya ibilisi katika maisha yangu. Let them scatter now. I scatter every demonic attack. I scatter them now. Nasema I scatter, I scatter, I scatter, I scatter. Nasambaratisha, nasambaratisha, nasambaratisha kila mipango ya shetani. Nasambaratisha now. I scatter every demonic attack, every demonic witchcraft, every satanic embargo. I scatter them now. I scatter them now. Let me scatter, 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 scatter. Kila magonjwa, kila pingamizi. Let them scatter, let them scatter, let them scatter. Rabakaya Santa. Hiyo mji wa Jeriko Ambao walikuwa wanaingia, ulikuwa umezingirwa naye. Maandiko inasema alikuwa wakienda Jeriko. Leo Jeriko yako inayokuzingira kama uchawi, uongo yote, kila madhabahu, kila ukuta wa Jeriko, ukuta wa ufukara, ukuta wa magonjwa, ninaipomoa nao. Scatter them now, scatter them now. Sema I scatter, I scatter, I scatter. Wacha ikaweze kukatika, wacha ikaweze kukatika kila magonjwa, kila ukuta wa Yeriko ambayo ulikuwa umezingira maisha yako, ndoa yako, wacha ianze kutoka, wacha ianze kutoka. Sema damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, sema nguvu ya Yesu, vunja kila laana, vunja kila laana, vunja kila laana. I speak the blood. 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 The blood of Jesus. Scatter every curses. Magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ufukara, rabaka ya santa. Isorosi katike, isorosi katike, isorosi katike, katika jina la Yesu. I scatter, I scatter them now in the mighty name of Jesus. Rabaka ya santa, anza kupokea wisdom ambayo sio ya kawaida, anza kupokea hekima ambayo sio ya kawaida ya kujua vita yako, heshima ambayo ya kawaida. Rabaka ya santa, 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 in the mighty name of Jesus. Rabakaya, ninaachilia upako. Sema Bwana Yesu, nipe upako wa kuvunja kila laana, ya kuvunja kila madhabahu, ya kuvunja kila vita. I release that anointing. I release that anointing. I release that anointing. Anointing ya kuvunja uchawi. Anointing ya kuvunja uganga. Anointing ya kuvunja kung'ang'ana. Anointing ya kuvunja kung'ang'ana. Anointing ya kuvunja vita. Anointing. Nasema naachilia upako. Upako ya kupona. Upako ya kufanikiwa. Upako.